Welcome to Mr. Lemon, the True African Lemon Enterprise. I take this opportunity to thank Kenya in general and thank all our leaders across this country for the great job they're doing to make this country to shine. BBI has been a motion for a long time in this country, and we appreciate the existence of BBI under the leadership of President Uhuru Kenyatta and Prime Minister Raila Amolo Odinga, coming have the draft of BBI. BBI in particular is a draft that is going to make this country to shine and become better country in Africa and even in the world. But in some extent, BBI has some points which are supposed to be corrected. The demolitions and removings of a seat of women representative in each county is a burden to Kenya. It's a thing that is not be expected in this young country, Kenya. We are fighting and we want to inquire more political position for the ladies in this country, and removing of the lady representative position leadership from the county representation is killing and making the leaders in this country not to appreciate the benefit of the leadership of the ladies in this country. Deputy William Ruto has been pushing for some existing dialogues participation for the purpose of changing some parts of the BBI. We support fully the BBI, but as Kenyans we are supposed again to be invited to make our decision upon BBI. BBI, it is going to be able to change the constitution of this country after final amendments. We appreciate it because I have seen 80% of BBI is helping Kenyans, but 20%, let our President Uhuru Kenyatta and Prime Minister Raila Odinga accept changes as the Deputy President is initiating for this country to collaborate together, for the BBI not to define Kenyans, for the BBI not to make Kenyans to end up in war, to end up to the competition, but again to make one united nation. I want to thank President Uhuru Kenyatta, the father of this nation, for what he did some days ago, calling Deputy President and then having a meeting upon the discussion about this motion, and then you postpone the signing and then collection of the vote from the public on how to make this to be amended. That is now the act of the leader. President Uhuru Kenyatta, thank you. Deputy William Ruto, thank you. Baba Tiga, I love you. Because this country now we are facing under the new phase, where our leaders combine together, where our leaders are working together to promote the peace and the unity among Kenyans. Other leaders from the MCA, governors, ministers, see our leaders at the top base are working. Our President Uhuru Kenyatta is working. Our Deputy William Ruto is working. Our Tiga mwenyewe is working. Our Kalonzo is working. And take example of those leaders. In now Kenya, I appreciate our leader. I can just joke. I can just joke. I can just suggest this party after party, we party after party, we party after party, party after party. Because now, I think now Kenya is now going to be the best country. Kwanza nimesikia kwa hiyo BBI, there's job increasement. The corruption elimination is going to be made there. But the issue of corruption, let me say this, Kenyans, we are supposed to stand firm to fight corruption. Corruption is like a baobab tree. If all of us, we know baobab tree, when it is shooting from the ground, you can use your two fingernail and then you uproot it. But when you let it grow and mature, even a machinery, power saw is not able to cut that baobab tree down. That means when the time you are going to make corruption to grow, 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 it will reach a maximum point whereby no mechanism that will be used to fight corruption. But I want to thank President Uhuru Kenyatta and his government, the way they are doing, the way they are working, the way they are trying to make corruption to end in Kenya. I want to thank DCI led by Noordin Haji, Inspection Department, Bwana Kinoti.
Wale ambao wanafanya kashfa za ufisadi wakamatwe, wafunguliwe mashtaka, wafungwe, Kenya isonge mbele. Sisi tunataka venye viongozi, vile rais anavyosema, si watu wafuate hivyo bana. Vile David Ruto anasema, si watu wafuate venye viongozi wako kule juu wanasema. Hii kitu ni rahisi, tusifanye hii kitu kuwa ngumu. Kuna viongozi ambao wamekuwa wezi ya mali ya umma, na kama kiongozi tumemtuma katika mamlaka aweze kuwajibikia maslahi yetu kama Wakenya wa kawaida. Kwa nini mwe wezi wa mali hii kitu bana, hii bana? Mimi wote nisema kama Atwoli, wacheni uchezi, wacha uchezi, wacheni uchezi. Hii taifa ni letu. Na by the way, ngoja sasa niongee vizuri sasa. Wakati ambapo tutachukua mfano wa viongozi wetu waliye pale katika ngazi za juu. Kwanza Mr. Prezo honyi mwenyewe. Yeye mwenyewe. Tusikize vile ambavyo anasema. This country will move far. Hii taifa itasonga mbele mpaka tuanze, wale wako Australia watatoka Australia warudi Kenya, wale wako America watarudi juu, watapata Kenya it has now developed up to maximum level of being a national nation. In short, I want to say BBI has come to change things. BBI again has bring leaders together. As leaders, you campaign for BBI. Understand one thing. Sisi Wakenya hatutaki pingamizi ati wewe kama kiongozi uanze kupiga kufanya tukuwe na fungu kama wananchi, na sisi vijana tusitumike kufanya furungu katika taifa hili. Sisi ni vijana ambao tunapaswa kuwa tunajua ya kwamba tufuate miundo ambao ni muhimu, tufuate the good example laid by our leaders. Leaders akidisplay bad example, hiyo ni yake, hiyo huyo anakaa nayo, because I understand this country. Kama vile Prezo alisema, I like quoting Prezo venye Prezo anaongeanga point mpaka naamka kwa kiti nasimama na inuka inuka juu kama kaball. Prezo alisema this and he spoke in English. One of my day in Kenya, it is to ensure that we have put all the effort of ensuring that we invest in young people participation, because it's on the resources in Africa and the whole world that can be used to gain maximum benefit to forever country. It's not about raw material. It's not about the petroleum that we are extracting from Turkana, but the resources of the young people of this nation is the one that are going to make country to move far. Mwisho wa nukuu. Prezo alisema hivyo. So tuungane pamoja kama Wakenya, hii kitu ikuwe rahisi. Kitu inakuwa rahisi pale. Na venye tu mnajua sisi Wakenya wengi ni mahustlers, venye tu nani Ruto anasema. Sisi tu ni mahustlers, na sisi ati kama sisi ni mahustlers, nyinyi ati mnakuja mnatupatia shilingi 50, ati mnatuambia gonga ile gari ya ule mpinzani wako. Sisi hatukulangi upinzani, twende tu tunangojea mtupatie manifesto. By the way, mimi ule kiongozi nitaenda kwa mkutano yake na aanze kutuongelea mambo ya mpinzani, mimi nitaamka niende. Because mimi nataka nikifika kwa mkutano ya kiongozi, kama nimefika kwa mkutano ya William Ruto, mimi nakaa chini nasikiza manifesto. Anasimama mbele anasema, si namna hiyo. Sisi kama viongozi tumesema ya kwamba tutaweka stima, tutaweka maji, ni namna hiyo, barabara. Hiyo ndio mambo nataka kusikia. Nikienda katika mkutano ya baba, we will transform Kenya fully. Tendawili, Kenya lazima ifike Canaan. Kenya lazima isonge mbele. Na mimi nimesema ya kwamba lazima kila kijana apate kazi, lazima kila Kenya asonge mbele. Tendawili, ninataka kusikia mambo kama Kenya. And at the end of the day, we will appreciate everything because this country is the country of us Kenyans. Vijana tusifanye furungu, kwa sababu kijana ukimgonga mwenzako kwa sababu ya siasa, ati uvunje mwenzako mguu kwa sababu ya furungu ya siasa, wewe ni mchezi. Kama Atwoli, wewe ni mchezi. Vile vile Atwoli anasema, wewe ni mchezi. Because you are human being, you don't have the spare parts. And the time when you hurt your friend, let me speak in a lot on. When you hurt your friends, human being, we don't have the spare parts of body. Ati venye tu unaweza haribu mguu ya afya yako, uende kwa duka replace ingine. Sasa ukivunja mwenzako mguu, utamfanya mlemavu. Hii kitu siko simple, tusifanye kitu kuwa kingumu. So thank you very much. Let us work together. Thank you for the BBI. I thank President Uhuru Kenyatta, I thank William Ruto, I thank Kalonzo Musyoka, I thank Baba Tinga mwenyewe. Tinga, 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 tinga. Ni tinga bana. Oji.
Shukrani sana Mr. Asula, shukrani sana Kalonzo, shukrani sana Kalonzo. Ni wacha nisikuite ile jina yako, hii jina yako ni mbaya. Mimi sipendangi hiyo jina mliita Kalonzo. Simuite Kalonzo, muite Kalonzo nini? Bazega. Kalonzo tutakuwa tunakuita Bazega. Kalonzo wewe ni Bazega. Ile jina alikupea hiyo jina ni mbaya sana. Watu wana Kalonzo anakuita jina mbaya hivyo kwa nini? Hapana, hiyo mimi nakuitanga Bazega. So piga kushukuru unyi, kushukuru Aso na kushukuru na Basega na kushukuru. Hii taifa isoge mbele mazee. Shukuru sana. Mungu abariki Kenya. This is Mr. Lemon, the True African Lemon Fruit.